Madai ya kuwepo baadhi ya watumishi wa serikali wanaohusika na utoaji huduma ya nishati ya umeme kutumia changamoto zilizopo kwa wananchi kutaka kuhamasisha maandamano yameshutumiwa na Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu na kutaka vyombo vya dola kufuatilia wahusika ili wachukuliwe hatua za kisheria. Subira amesema hakuna huduma yoyote ya umeme itakayotolewa kwa sababu tu eti watu waandamane, bali huduma zitawafikia wote kulingana na vipaumbele vya mahitaji yaliyopo na bila ubaguzi wa aina yoyote. Subira ametoa agizo hilo alasiri ya Machi 26 katika mtaa wa Sagale Magengeni, kata ya Viziwaziwa mjini Kibaha, baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa mmoja wa wakazi wa eneo hilo, Bebronia Meteli, ya kuwa ameambiwa kama anahitaji umeme nyumbani kwake akaandamane maandamano ya Mange Kimambi kwanza.
Kibiriti kina njiti, njiti za kutosha, kina baruti na zitawaka. Na ole wake wanaotumia kero za wananchi kutaka kuhamasisha maandamano, kitu kilicho hakipo, na hayo maandamano hayatafanikiwa. Na hapa mkoa wa Pwani, mkuu wetu wa mkoa Injinia Ndikilo yuko vizuri na vyombo vyake, mmoja athubutu, yupo ngangali, na sio mkoa wetu wa Pwani, mikoa yote. Naomba wananchi tusiingie huo mtego. Mimi sikutaka kuyaongelea haya maandamano, kwa siyaongeleaje kwa sababu nayajua, yani yashafifia, hayapo. Maandamano yatahamasishwa kutoka Marekani. Inawezekana hiyo? Mwanamke kweli aje hapa live tumuone ahamasishe. Mbona sisi tuko live?
Amemwagiza meneja wa TANESCO Pwani Martin Madulu kuhakikisha anafuatilia wasoma mita wote waliokuwa wakifanya kazi katika eneo hilo la Viziwaziwa ili kubaini mtumishi aliyemtaka mkazi wa eneo hilo kuandamana Aprili 26 ndipo apate huduma ya umeme.
Ila sitaki kuamini kama kweli mtumishi wa serikali atasema hayo, na kama mkandarasi atatueleza. Nataka afu na utaratibu wa mita mita hizi, wasomaji lazima TANESCO atatupa taarifa za viziwaziwa waliokuwa wanahusika na masuala ya mita kina nani. Tutaanzia hapo. Tukiwabainisha napigwa gwaride la utambuzi. Mama anatambua, tukitambua tunashikilia kichwa chako.
Awali akiwakilisha kero kwenye mkutano huo wa hadhara, mkazi wa eneo hilo Bebronia Meteli alilalamika kuwa wakazi wa eneo hilo hawajapata umeme wa REA awamu ya pili licha ya kuwa walikuwepo kwenye orodha hiyo na walishatekeleza maelekezo waliotakiwa ikiwemo kufanya utandazaji wa mfumo wa nyaya za umeme kwenye nyumba zao. Aliongeza kuwa hata nguzo pia hawajawekewa hadi sasa, hivyo kulazimika kuomba kuwekewa umeme wa kawaida wa TANESCO, na ndipo alipokutana na majibu ya kutakiwa akaandamane maandamano ya Mange Kimambi.
Mtu ana kiwanja tu lakini amepelekewa nguzo. Tulio na nyumba tumeweka wiring, hatuna umeme. Tunaambiwa msaada huu ni umeme, msaada umefikia kilomita 1 tu, umeishia sehemu fulani. Tunaumia sana. Mimi nikafuata hatua, nikafuata watu wa TANESCO baadhi. Nikamwambia basi tunaomba TANESCO, sababu hakuna asiyejua nishati ya umeme ina umuhimu kwa kila mwanadamu. Nikajibiwa, mama, kama una haraka nenda kaandamane na maandamano ya Mange Kimambi.